Waheshimiwa mabibi na mabwana, kwa ujumla sekta madini imekuwa ikitoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa letu na maendeleo ya mtu mmoja mmoja nchini. Ingawa matarajio ya serikali ni mchango huu kuongezeka zaidi. Kwa mfano, pamoja na sekta ya madini kuwa ya kwanza kuingiza fedha za kigeni miongoni mwa aina zote za bidhaa zinazouzwa nje ya nchi, mwaka 2016 na 2017 sekta hii imechangia pato la taifa kwa asilimia 4.8 tu. Serikali ina malengo kwamba ifikapo mwaka 2025 serikali au sekta hii ya madini ichangie pato la taifa kwa asilimia zaidi ya 10. Nitumie fursa hii kuwataka wachimbaji wadogo popote walipo nchini wafike kwenye maonyesho haya ili waweze kujifunza na kukutana na wadau wenye uzoefu wa aina mbalimbali, pia waweze kutatuliwa kero zao na vyombo vya serikali vilivyoko mahala hapa. Aidha, nitoe rai kwa wachimbaji wadogo wote nchini kufuata sheria na kanuni zinazosimamia sekta madini nchini kwa kuacha mara moja kujihusisha na utoroshaji wa madini au kufanya biashara ya magendo, ikiwemo kukwepa mrabaha na kodi stahiki za serikali, kwani kufanya hivyo ni kuihujumu nchi yako kiuchumi. Vile vile sheria kali zimewekwa kudhibiti watu wasio waaminifu na waliokosa uzalendo wa nchi yao. Naomba niwaeleze wananchi wa Geita, tunashirikiana vizuri na mbunge wenu, tunafanya kazi vizuri na amekuwa akitusumbua mara kwa mara, na hasa katika zile changamoto ambazo zinatokana na mwekezaji wetu ambaye yuko hapa, ambaye ni Geita Gold Mine, ambaye ni GGM, ambaye tuko naye hapa. Changamoto zile zipo na nimeshatoa maagizo na mwakilishi wa GGM yuko hapa. Ninaendelea kusisitiza yale maagizo tuliyoyatoa muyafanyie kazi kwa muda wa haraka zaidi. Tumeshasema mwalipe fidia wale mliosababisha nyufa kwenye nyumba zao. Hatuna mjadala, maagizo yameshatoka, mlipe fidia. Tunataka wananchi wa Geita wasinungunike na uwekezaji wenu. Tunataka wananchi wa Geita wasifie uwekezaji wenu. Nyinyi mwe marafiki wa wananchi wa Geita. Tunataka maagizo tuliyoyatoa yazingatiwe na yafanyiwe kazi mara moja. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nitoe rai kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya nchini kote kuiga mfano huu mzuri wa mkuu wa mkoa wa Geita kwa kuwa wabunifu ili kuboresha utendaji kazi wa wananchi mnaoongoza.
Natumia fursa hii kuishukuru tena serikali kwa niaba ya Wanageita kwa kuzuia kaboni kusafirishwa nje ya mkoa huu, mkoa ambapo dhahabu inatoka. Nakushukuru sana mheshimiwa. Hatua hii imetuwezesha sasa kudhibiti kitakwimu za dhahabu na kuweka usimamizi mzuri wa dhahabu inayozalishwa katika mkoa wa Geita, ambapo kwa mwezi wa nitatoa takwimu chache kidogo hapa ili wananchi wote waweze kuona nini mapinduzi ya mabadiliko haya ambayo mheshimiwa mgeni rasmi kwa tamko la Wizara ya Madini imetuletea tija kama mkoa. Kwa takwimu za mwezi wa 4 ambapo bado kaboni ilikuwa inazunguka tu mkoa mzima, kwa wachimbaji hao wadogo na wakati, zilipatikana kilo 71 za dhahabu. Mwezi wa 5, wakati harakati za kuanza kuzuia zinaanza kuwekewa, ilipatikana kilo 87 tu ya dhahabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya katazo, kwa takwimu ambazo ninazo kutoka kitengo cha madini cha mkoa, ilianza kwa mwezi wa 6 tulipata kilo 115.8. Hilo ni ongezeko kubwa la kwanza. Kwa mwezi wa 7 tulipata kilo 141 ya dhahabu, zaidi ya ongezeko la mara mbili, mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini kwa mwezi wa 8 ambao umepita tumepata kilo 157.4. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ni mafanikio makubwa kwa mkoa, maana sasa halmashauri inaweza ikapata fedha yake, lakini pia na serikali kuu inaweza ikapata fedha yake.
Nimekuja Geita kuwathibitishia jambo moja kubwa sana.
Serikali yetu ipo kazini. Mheshimiwa Rais yupo kazini. Tunafanya kazi kubwa katika nchi hii. Kwa kweli huwezi kusema, lakini inabidi tuseme, kuna mambo yanatokea kwenye nchi hii hayajapata kutokea tangu Tanzania iumbwe. Mnafahamu kwa mara ya kwanza nchi hii ina ndege aina ya Bombardier, hatujapata kuwa nayo. Tuna ndege aina ya Dreamliner ambayo ni Boeing, na mnafahamu mwakani tunakwenda kuleta Boeing nyingine. Tusibakie kushangaa ile moja, zipite maboeing yapite mengi angani, si ndio wana Geita? Lakini bado sijamaliza. Kesho tunakwenda kuzindua flyover ya kwanza Tanzania.